Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, mafuta unayokula yanatakiwa yawe chini ya asilimia 30 ya kiwango cha nguvu inayoingia mwilini mwako. Hii itasaidia kuzuia mwili kuongezeka uzito ambao hauna afya njema kwako. Kuna aina tofauti za mafuta, lakini mafuta yanayoyeyuka haraka mwilini ndiyo yanafaa zaidi kuliko mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini. Shirika la Afya Duniani WHO inashauri watu kupunguza kiwango cha utumiaji mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini kufikia chini ya asilimia 10. Punguza mafuta yenye kemikali kufikia chini ya asilimia 1 ya kiwango cha jumla unachotumia. Na badilisha viwango hivyo vyote vya mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini pamoja na mafuta yenye kemikali kwa kutumia mafuta yanayoyeyuka haraka mwilini, yani unsaturated fats. Mafuta yanayopendekezwa kutumika ambayo huyeyuka haraka mwilini yanapatikana katika vyakula kama vile samaki, avocado na karanga. Vilevile yanapatikana katika mafuta ya alizeti, soya na mafuta ya zeituni. Mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini inapatikana katika vitu kama vile nyama iliyonona mafuta, siagi, tende na mafuta ya nazi. Vilevile mafuta ambayo yana kemikali hupatikana kwenye vyakula vya kuoka na kukanga.